Yes, JAYMELODY bwana amegoma kuimba kwenye show ya Diamondplatnumz itakayokuja. Yes, habari za chini chini bwana, inasemekana kwamba kwa JAYMELODY bwana aliambiwa na diamondplatnumz bwana ahusike ama awepo katika show ambayo itafanyika next week hapo. Unajua sasa hivi bwana diamondplatnumz bwana amezindua show zake ambazo anazifanya sasa hivi mikoa yote Bongo, vile vile na nje ya Bongo. Sasa Jay bwana ameombwa awepo ama ahusike, lakini bwana inasemekana yeye amechomoa betri, yani amekataa na kusema kwamba kwa siwezi na sitaki kuimba. Sasa ni maneno mengi sana huenda akawa ameongea na haijulikani kwa nini, lakini vile vile ili swala bado bwana linahusishwa na yale mazingira yake ambayo yametokea hapo siku za nyuma, ambayo mazingira yenyewe bwana ni kuhusu swala la kuchukuliwa nyota, japo mwenyewe amekaa ameongea na kusema kwamba kwa nyota yake haijachukuliwa. Vile vile na Diamond bwana wako ni marafiki, lakini inasemekana amechomoa beti na amekataa kushiriki katika show ambayo inatarajiwa kufanyika hapo next week. Sasa kabla sijakusanua bwana, JAYMELODY amesema vitu gani ama amekataa kwa sababu gani? Kama haujajiunga na familia hii basi jiunge kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo, share, comment na like ili usipitwe na habari zetu bwana, uwe wa kwanza kupata habari zetu. Sasa tunatambua bwana kwamba kwa Jay sasa hivi amekuwa muoga kidogo. Unajua kuna ile kauli ya Waswahili wanasema ama wanakwambia uking'atwa na nyoka basi ukiguswa hata na jani unashtuka. Sasa kauli hii bwana imemuathiri JAYMELODY, ama kauli hii bwana imemchukua JAYMELODY mazima mazima, kiasi kwamba sasa hivi bwana yeye amekuwa muoga baada ya kuingia katika ile skendo ya kuchukuliwa nyota na diamondplatnumz bwana. Sasa hivi JAYMELODY hataki hata kushiriki kwenye show. Sasa haya mambo bwana yapo serious sana, na haya mambo bwana yanaumiza sana kichwa, kwa sababu tunatambua hivi vitu bwana vipo na maumivu, ama tunatambua hivi vitu vipo na wakati ambao kuna muda mtu unakuwa na kuvurugwa ama unachanganyikiwa. Sasa Jay bwana amechanganyikiwa ama amevurugwa, na ndio maana akasema mimi sitaki kuimba, usinilazimishe, kwani ni lazima? Kwa hiyo hata kama Diamond atamlipa JAYMELODY kiasi gani, lakini JAYMELODY bwana amekataa, amesema hatoimba katika hiyo show na wala hana muda wa kuimba. Sasa baadhi ya watu bwana, baadhi ya mashabiki wamezungumza nao pia na kusema kwamba kwa anachokifanya Jay bwana huenda akawa yuko sahihi ama hayupo sahihi, kwa sababu tunatambua bwana analinda brand yake ama analinda nyota yake, kwa sababu huenda akawa amepambania nyota yake huko alipotoka, sasa hivi labda anataka kurudi tena. Kwa hiyo labda baada ya kuonekana hivyo Diamond anahitaji tena kuimba naye ili azidi kumfifiza, na tunatambua bwana kwamba kwa Diamond show zake zitaendelea na bado zipo sana mpaka hapo mwezi ujao. Kwa hiyo huenda Jay akawa amekimbia iko kitu, na ndio maana yeye mwenyewe amekataa kuimba na Diamond tena. Sasa hatujajua kitu gani kitatokea, lakini pia vile vile sijui kwa upande wako wewe ukiwa kama shabiki wa JAYMELODY ama wa diamondplatnumz ni kitu gani ambacho unaona kitakuwa ni bora. Je, alichokifanya yuko sahihi ama amekosea? Kwa hiyo utadondosha comment yako hapo chini na kusema kwamba kwa JAYMELODY mwenyewe alichokifanya amekosea ama yuko sahihi. Kwa hiyo tunategemea pia kuona baadhi ya wasanii wakishiriki katika show ya diamondplatnumz, kwa sababu tunajua Diamond bwana ni msanii mkubwa na hakuna mtu ambaye ama hakuna msanii ambaye anampinga pale ambapo atakapomhitaji ahusike kwenye show yake, japokuwa kuna baadhi ya wasanii hawaelewani nao kama Harmonize pamoja na King, lakini huenda vile vile akawashirikisha, kwa sababu tunatambua ule ni muziki na ile ni biashara. So huenda msanii atakapoitwa akakubali, kwa sababu anaenda kuingiza hela, wakaweka beef pembeni na wakafanya kazi. Kwa hiyo tutarajie mambo mengi sana, na tutarajie maybe tukaona vitu vingi vya ukaribu kati ya diamondplatnumz na wasanii wengi ambao wanafanya vizuri hapa Bongo na huenda pia nje ya Bongo, kwa sababu hii show bwana sio ya kitoto, ni show kubwa sana, na tunatambua tuna muda mrefu sana sasa hivi hatujaona show, so tunatarajia Diamond atafanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side. Kama haujajiunga na familia hii basi jiunge kwa kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, share, comment na like, ili uwe mwanafamilia wetu na usipitwe na habari zetu kutoka Bongo na uwe wa kwanza kupata habari zetu. See you till next time.